Mwezi kucheka bwana.
Unaweza ukaanza.
Hii ni Kim TV channel hapa, niko na meneja by Big Boni, niko na Dancer Wa Naa. Siku ya leo tuko hapa tunapiga interview ya kujua harakati ya muziki wa Dancer Wa Naa tangu alipoanza na mpaka alipofikia. Inakuwaje?
Alo, poa poa, vipi?
Fresh, mambo vipi?
Alo, kama kawaida ndugu yangu.
Nimesikia ulipiga kazi ya muziki kitambo sana. Hivi niambie, changamoto gani unakutana nazo kwenye muziki huu mpaka hivi sasa?
Alo, changamoto ni nyingi. Sema pale unapoamua kujitoa na kufanya kitu itabidi ujitoe, ila changamoto nyingi sana katika safari ya muziki kiujumla, nyingi sana.
Nahisi umetoka pande za Mwanza. Ulipofika huko Mwanza ukafika Dar es Salaam, ukasema kwa mara ya kwanza kabisa nakuja kupiga interview kwenye Kim TV. Ulijisikiaje na umepokelewa vipi? Mapokezi yalikuwaje pande za hapa za Kim TV?
Da, bwana, shoti kwamba nilifurahi kwa sababu hususan nikiangalia nimeanza game kitambo, alafu sikuwahi kufikia level hii niliyofikia sasa hivi. Kwa hiyo nilipopata simu nikasema alhamdulillah, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa kule Mwanza ilikuwa ngumu sana, maana wasanii wako wengi na wakali, ila hiyo nafasi nimepata mimi na leo nashukuru sana, najisikia furaha sana.
Nahisi azungumza Dancer Wa Naa. So unawaambia nini madansa wachanga mpaka hivi sasa na wasi kwenye game hii, mpaka tena bado ya tusua hajapata kufanya interview moja hata siku moja? Kwa hiyo unawaambiaje madansa wachanga?
Na mimi niseme kitu kimoja, katika fani tunayofanya unahitaji uvumilivu. Cha kwanza lazima ujitoe, na kama kweli wanakwambia kwenye nia pana njia, kwa hiyo lazima upambane. Short kama niwaambie kwamba hakuna kitu kinachokuja kirahisi rahisi, kila kitu kinakuja na kupambana. Kwa hiyo wale walikuwa wachanga wasikate tamaa, wapige moyo konde, ipo siku itafika zamu yao.
Nahisi wewe ni mtu wa kwanza kabisa kupata mdhamini kushikilia mtu mzima Big Boni. So anakupa challenge gani, changamoto gani anakupa mpaka hivi sasa kufikisha hapa kufanya interview kwenye Kim TV, na anakuahidi nini mbeleni, kupanga malengo gani na kufikisha wapi?
Short kwamba niwe mwazi tu. Nimshukuru kwanza bro kwa sababu hali aliyonikuta nayo ilikuwa ni ya chini sana. Kafanya kazi kubwa sana kuniinua na kunifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo kweli nimheshimu, namshukuru na namheshimu sana.
Pongezi kwa Big Boni, pongezi kwako.
Nashukuru. Nashukuru kwa sababu ni muda mrefu sana tumeanza kufanya kazi na huyu kijana wangu. Kutokana na bidii yake ambayo alinionyesha, na mimi ndo nikapata moyo kumfikisha mpaka hapa alipofikia, na pia nahitaji nimfikishe zaidi ya hapa, na ndio maana bado nipo naye pamoja mpaka sasa na kuendelea mbeleni.
Nataka nikuulize meneja, je, utamtoa peke yake au vijana wadogo waliokuwa nao wasa katika hii game utawatoa nao pia?
Nashukuru kwa swali lako zuri la kuniuliza. Siku zote nakwambia, unapoona mtu anahitaji msaada na yeye anaonesha moyo wa kusaidiwa, inabidi na wewe umsaidie. Kwa kuwa nimeanza na huyu na kanionyesha nia na kweli anaweza. Kwa hiyo yoyote atakayejitokeza kama naye ana nia ya kufikia hapa alipofikia huyu ambaye niliokuwa naye, nitawapa msaada wengi tu watakaojitokeza kwangu.
Je, kama atakupata wewe namba za simu ama wakupata kwenye mitandao social network, wanatumia mtandao gani ama unatumia namba gani za simu, unaweza kuambia ili wale wasanii wote wachanga wapate kujioni pamoja na mwenzao ili wapate kutoboa kutoka pale wapo chini mpaka wafike level fulani. Je, namba gani za simu ama wakupate kwenye mtandao gani ili wakupate zaidi kutumia jina gani?
Nashukuru wale ambao wanahitaji kufahamiana na mimi au kuwasiliana na mimi, nadhani nina namba za simu ambazo nazotumia. Ni namba za simu hizo ni 06 5 57 81 53 na 97. Nadhani wakiwa na hiyo namba watanipata kwenye WhatsApp. Pia bila kusahau, nadhani wakihitaji tena kunipata kwenye mtandao wanitafute kwenye Facebook, natumia jina la Peter Marunda. Nadhani kwa hilo haina tatizo, watanipata na tutawasiliana na tutaelewana zaidi.
Wale wasanii wote wachanga nami nasikia huyo ni kwa Meneja Big Boni. Tuko na mtu mzima Dancer Wa Naa ambaye kwa mara ya kwanza kaja kufanya exclusive hapa interview katika Kim TV. So tupo naye hapa siku ya leo, atakuja kufanya vitu vya ajabu sana katika kufika tena saa 10:30 pale, ataonyesha ladha zilizofanya katika harakati za kudansi, kufanya nini, kufanya show ngapi, mpaka hivi sasa kufikia. So kwanza kabla hujaendelea na kipindi kwa tusikie wasanii wetu, then tutakuja baadaye.
Unasemaje?
Hapa kazi ni kwako.
Kazi zaidi. Hapo kazi.
Vodacom kazi.
Nipo na mtu mzima Dancer Wa Naa. Tupate kidogo wadhamini wetu ni Vodacom hapo kasi tu. Naomba uniambie tangu kwenye muziki mpaka hivi sasa changamoto gani au umepata vitu gani au faida gani muziki umekupa tangu uanze kudansi?
Kikweli kwa sasa hivi niseme kwamba nashukuru kwa hatua niliyofika, na kwa maana nasema hivyo nikiwa namaanisha kwamba mafanikio yapo, sababu nakwambia unapoanza mziki unapata pesa kidogo, ila wanakwambia pesa nyingi zipo mbele na hautazifikia. Kwa hiyo niseme kwamba mafanikio nimepata, kwanza kujuana na watu na fan base kubwa kitaa, watu wanajua wengi sana. Nashukuru kwa hiyo, kwa sababu ilikuwa kazi kubwa sana mimi kujulikana na watu nchi nzima, na sasa hivi kupitia televisheni hii inapatikana East Africa kiujumla, inamaanisha Tanzania, Kenya na Uganda. Umeona, kwa ni kitu kikubwa, ni mafanikio, nashukuru sana.
Unaambiaje mafans wako siku ya leo?
Ya mafasi wangu niwaambie wakae mkao wa kula, maana nilitoboa kupitia dansi, nikaonyesha juhudi zangu pia vile vile na kipaji cha kuimba. Kwa hiyo wasubiri, nakuja Dancer Wa Naa, wasubiri wakae mkao wa kula, nakuja kwa vitu viwili kwa pamoja, na dance na kuimba. Yeah.
Je, kama wanataka kupata wewe katika mitandao ya kijamii unatumia jina gani ama kupitia namba za simu je?
Sasa kwa mitandao ya kijamii, kwa Facebook natumia Dancer Wa Naa, Instagram natumia Dancer TZ, na napo Twitter natumia Stewart Dancer, ya Stewart Dancer. Na kwingine nadhani WhatsApp, tutakapofikia hatua ya kupeana namba za simu, napo nipo, tutaonana tu ya.
Safi sana. Alikuwa mtu mzima Dancer Wa Naa siku ya leo amesema kabla hajaondoka tupa ladha kidogo, ladha kipindi anafanya kazi zake kutoka Uingereza, South Africa, Nigeria, Ethiopia. Manake meneja akamdhamini sana paribu sana mpaka hivi sasa akatoboa kaenda kupiga show za mbali Marekani, wapi. Kwa hiyo wale wote wasanii wa underground wanaopenda kudance, wanasema muziki wa kudance sio kama uni. Muziki wa kudance watu wako tayari kutoboa kama tupo na leo mtu mzima Dancer Wa Naa anafanya kazi ya muziki. Kwa hiyo yeye anaimba na kucheza. Tupo naye hapa kabla hatujaendelea mbele. Namwambia bajeti play nyimbo moja ili tupate ladha kidogo kama dakika mbili tatu, then tutaendelea. Tupate wadhamini wetu. Tupo na wadhamini wa China Vodacom hapo kasi tu. Nipo na mtu mzima Dancer Wa Naa. Dancer Wa Naa. Nimepata maswali kutoka kwa mashabiki wako hapa. Wanasema hivi, je, umeoa?
Alo, kuoa bado. Ya, kuoa bado.
Wanasema nyingine sema, je, una mchumba?
Ya, in short kwamba mimi ni binadamu, afu mimi ni kijana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sipo chini ya miaka 18, nipo juu ya miaka 18. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba ninaye mchumba.
Je, una mtoto?
Hapana, mtoto bado.
Wale wote walikuwa tayari kuzaa na dada Sanaa, mtoto bado hajapata. Kwa hiyo walikuwa tayari kuzaa naye, jitokeze tu. Je, huyu anasema hivi, je, kupitia namba yako private namba ya kupata vipi? Maana nataka namba yako ya simu. Je, uko tayari namba yako ya simu? Maana akitaka kuja namba yako ya simu.
Ya, in short ni kwamba kama yeye ni shabiki wangu wa damu, akipitia hizo page nilizo mitandao niliyomwambia Facebook, Instagram na Twitter, itakuwa rahisi sana kunipata. Na kama pale nilivyosema mwanzo, kama kuna umuhimu wa kupeana namba, basi tutapeana namba na mambo mengine atakuwa sawa sawa.
Kuna swali lingine kutoka kwa huyo Fatuma kutoka kule Shinyanga, anasema hivi, je, Dancer Wa Naa ameanza kucheza lini?
Ya, kucheza roho sikumbuki, ila naweza kusema kwamba nilianza kumsumbua mamangu tangu niko tumboni. Ndio jinsi kitu ambacho aliniambia wakati napata ufahamu, aliniambia ulisumbua sana kipindi uko tumboni. Nadhani nilikuwa na dance kule, lakini ile kujua kabisa na dance, lakini najifahamu kabisa hivi na dance, nakumbuka ilikuwa darasa la pili la tatu ndio nilianzia huko, na ufahamu na najua kabisa kipaji changu ni kitu fulani.
Dancer Wa Naa anasema ameanza kucheza kwa darasa la pili la tatu. Swali lingine hapa Shakira kutoka Tanga anasema hivi, je, ili swali kwa meneja, uko tayari kusaidia watu wa Tanga, sio watu wa Mwanza peke yao?
Nashukuru kwa swali zuri ambalo nililouliza. Kama nilivyoongea mwanzo kuwa sina iana na mtu yoyote, Ni ili mradi huyo mtu anionyeshe moyo kama mtu ambaye niliyokuwa naye sasa. Nadhani amenionyesha moyo na amenionyesha nia, na kweli inaonyesha anaweza na zaidi ya kuweza, kwa sababu tumetokea mbali mpaka hapa tulipofikia na ninapohitaji kuelekea, matunda yake nayaona mengi. Kwa hiyo yoyote atakuwa tayari kwa ajili ya kufanya hivyo, nitamsaidia bila wasiwasi lolote.
Meneja uko tayari kuwasaidia watu. Swali lingine linaenda kwa washabiki wako, hii swali la Dancer Wa Naa. Anasema hivi, unasema una kipaji cha kuimba na cha kudansi. Je, uko tayari kuonyesha kidogo kuimba?
Ya kuimba sawa, sio mbaya. Ngoja nionyeshe kidogo au vipi?
Kabla hajaanza, ngoja kwanza swali hapa la mwisho, maswali matatu ya mwisho hapa. Anasema hivi, anasema kabla hujaonyesha kuimba, je, unaimba staili gani ya muziki?
Ndio mimi nafanya bongo flava. Ya bongo flava.
Kabla hajaendelea kwanza director wetu tupate kidogo ladha kutoka Dancer Wa Naa. Kuna maswali kama mawili hapa kutoka pale, kuna Shakila tena kutoka kule tena Tanga na Amina kutoka pale Morogoro. Swali hili kutoka mimi anasema hivi.
Mimi nataka.
Anasema Dancer Wa Naa. Hebu kwanza kwa sababu swali halijakamilika, tupate ladha kwanza kuimba kidogo afu then tutaendelea.
Asante DJ, asante sana DJ.
Kwa miaka mingi imepita, unalala kidogo, huku chanzo ni pombe. Mama naomba unisamehe, mazuri yalinipita, ukila kirudi zogo na kukufanya kang'ombe. Baby naomba unisamehe, na kila uliponiuliza nilikujibu kwa kala, nje natunza mwanasi wangu we, huko nye mnakufa njaa. Na kila uliponiuliza nilikujibu kwa kala, nje natunza mwanasi wangu we, huko nye mnakufa njaa. Pombe hazina msingi, baba nilimwita gadingi, nikazingua, hata mama nikamtukana. Pombe hazina msingi, baba nilimwita gadingi, nikazingua, hata mama nikamtukana. Mwenzenu nimeacha pombe, atena silitunge, jamani nimeacha pombe, pole sana mama. Ya, hii ni ngoma yangu inaitwa Pombe, kisa pombe, kwamba nasimulia maisha fulani hivi. Kijana alikuwa mtaani anapenda sana pombe, ikafika kipindi akashindwa kuheshimu wazazi wake, baada ya kumuita baba anamuita dingi, mama yake akawa anamdharau, anamtukana,